Bwana asifiwe.
Amen.
Mifano ya watu walikaribia Mungu na nini ilifanyika kwa maisha yao. Natoa tu mfano tatu, si nyingi. Genesis
Genesis 5:25 24.
20, 24. Yes.
Enoko akaenda pamoja na Mungu, naye akatoweka, maana Mungu alimtwaa.
Amen.
Mm.
Enoko, he walked with God. Kiingereza inasema hivyo.
He walked with God.
Sasa yeye hakukaribia tu Mungu. Alitembea na Mungu. Nimekuwa nasoma na study kwa theology, wanasema Enoch alikuwa great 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 grandson wa Adam. Yaani unajua Adam aliishi miaka ngapi? 930, 930 years. Yenye Adam aliishi kwa hii dunia. Enoch aliishi miaka 600 and 365. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wanasema wakati Adam alikuwa miaka 687, 687 years, Enoch alikuwa 65 years na alienda kutafuta Adam. Kwanza kumuuliza hiyo story ya Eden. Nini ilifanyika? Hakuna mtu mwingine alikuwa na ujasiri. Lakini Enoch alikata the courage. Akasema nataka kusikia story ya huyu mzee, nini ilifanyika? Na ujue hii ni story ambayo hata Adam hataki hata isemwe. Hataki kuongelea. Unaona ile kitu inafanyika yenye mtu akijaribu kuangusha unasema wachana na hiyo story. Usijaribu kusema kwa sababu si experience yenye anataka kukumbuka. Lakini Enoch alikata the courage, akaenda akamtafuta na akataka kujua kitu. Na kuna kitu alijua. Kuna wanatheolojia wengine wanasema ati hiyo after even hiyo dhambi ya Edeni na kenye ilifanyika, ati Adam aliishi tu, walikuwa stress. Kumbe stress ya sahi yenyewe, by the way, inaweza kukustress. Kama umefaili Mungu kweli, si unaweza kupata depression. So Adam ni kama alienda ati walikuwa wanakaa kwa pango na mke wake, hata hawezi kuangaliana kwa macho. Kwa sababu huyu anasema wewe ndio umefanya. Huyu anasema wewe hukuniambia vizuri. Yaani inakuwa ni kulaumiana. Sababu ya kile kitu wamefanya. Wanapoona wanadamu wanateseka, wanasema ni sisi ndio tumefanya nini? Tumetesa hii watu walikuwa wanakaa vizuri. So hii kuwa experience mzuri na si kitu ambayo Adamu alipenda kukumbuka. Lakini Enoch alimtafuta na akataka kujua hii hadithi. Na kupitia kwa hiyo, baada ya kuelezwa kitu Enoch alijua ni kwamba kumbe Mungu anataka uhusiano na anataka urafiki. Alitaka Adam akae kwa hiyo shamba ya Edeni, akikuja jioni wanafanya ushirika, wanazungumza. Alitaka watembee naye, wakitembea kwa hiyo shamba, akikula hiyo matunda wanazungumza na Mungu. Mungu anamwambia niko na mpango hii, niko nafanya hii, niko na anamwambia hii nyota haijakaa vizuri hapa, anasongesha. Yaani ilikuwa maisha ingine mzuri mzuri. Enoch akaanza kutamani kujua Mungu, na ndio maana akaanza kutembea
Mm.
akamkaribia Mungu zaidi.
Amen.
Na unajua nini ilifanyika? Biblia inasema Enoch hakukufa.
Mm.
Alichukuliwa na Mungu because he walked with God. Kuna faida katika kumkaribia Mungu na kutembea na yeye. Hiyo ndio kitu shetani hawezi penda ufanye. Umkaribie Mungu. Sababu anajua utakaribia Mungu, utajua siri za Mungu. Bwana asifiwe. Na utapata faida. So Enoch yeye hakuonja kifo. Yeye alienda kwa sababu he walked with God and God took him. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukisoma katika Waebrania 11:5, Hebrews 11:5, ilipendeza Mungu akamchukua. Sababu alimtafuta na alitaka kumjua kwa watoto wote mpaka ifike hiyo great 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 great. Hii generation zingine yote hakuna mtu alikuwa na haja kujua hadithi ya shamba la Edeni. Walikubali kuteseka tu. Hebrews 11:5.
Biblia inasema kwa imani Henoko alihamishwa asije akaona mauti, wala hakuonekana kwa sababu Mungu alimhamisha.
Yes.
Maana kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempendeza Mungu.
Amen. Because he pleased Ukitembea na Mungu utampendeza
God.
Kwambia, mi napenda hii, sipendi. Nataka ukae hivi, usikae hivi. Mahali unaenda na kuguide, anakuongoza, anakuambia kanyaga hapo, usikanyage hapa.
Amen.
Ukitaka kufanya kitu unasikia sauti yake inakwambia, usifanye hiyo, fanya hii. Usifanye hivyo, fanya hivi. Usiendee hiyo njia, endee hii njia. Kwa sababu uko na Mungu na unatembea na yeye na utampendeza.
Amen. Amen.
Tukitembea peke yetu hatutampendeza Mungu. That is why we need God. Maisha yetu, Enoch maisha yake inazungumziwa kwa Biblia kwa sababu gani? Ya kutembea na Mungu, kumkaribia Mungu. Si kumkaribia tu, kutembea naye, na Mungu akamchukua kwa sababu alimpendeza. He will please God. Unajua unaweza kaa wakati mwingine useme nitaishije katika ulimwengu nimpendeze Mungu katika ulimwengu ambaye iko na uovu. Inawezekana mpendwa. Unaweza amua kwamba hii sitapitia hii barabara. Unachagua mahali unaenda. Unachagua ni watu gani unakaa na wao. Unachagua, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unachagua ni nini unasikia, unachagua ni nini utafanya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unachagua ni mahali gani utakaa. Enoka alimfurahisha Mungu. Kuna mtu mwingine maisha yake haikuwa tofauti. Anaitwa Noah. Noah. Noah, mnajua story yake. Genesis 6:9. Najua Noah aliambiwa na Mungu nini? Nataka kuangamiza ulimwengu kwa sababu ya uovu. Na Mungu akamwambia nataka ujenge safina. Kwa nini Mungu alichagua Nuhu kati ya watu wote wenye walikuwa? Some hiyo 6.
Genesis 6:9, Mwanzo 6:9. Hivi ndivyo vizazi vya Nuhu. Nuhu alikuwa mtu wa haki mkamilifu katika vizazi vyake.
Yes.
Nuhu alikwenda pamoja na Mungu.
Yes.
Nuhu akazaa wana watatu wa kiume.
Acha ishie tu hapo.
Yeah.
Amen. Hapo tu hapo ya kwanza inasema nini? Nuhu alikuwa mtu mwenye
Inasema hivi, alikuwa mtu wa haki mkamilifu katika vizazi vyake.
mtu wa mkamilifu katika vizazi
Nuhu alikwenda pamoja na Mungu.
Kwa hiyo generation yake yenye ilikuwa, alikuwa mtu mwenye haki, alitembea na Mungu. Bwana asifiwe sana. Alimpendeza. Na wewe pia unaweza amua kwa hiyo generation yenu, hiyo majenzi, unaweza amua kwa majenzi, mimi nitatembea na Mungu.
Amen.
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 Nitakuwa tofauti kati ya mageneration, sio watu wachache. Lakini Nuhu alikuwa mtu mwenye haki, alimpendeza Mungu na akatembea na Mungu. Na nini ilifanyika kwake? Wakati Mungu anataka kuangamiza ulimwengu, akaona tu huyu mwenye ametembea na mimi ndio ataokoka peke yake. Na ndio alimwambia ajenge safina na nyumba yake yote ikafanya nini? Ikaokolewa. Kuna watu walikuwa na pesa, kuna watu walikuwa matajiri, kuna watu walikuwa na usemi, kuna watu walikuwa na hekima ya hii ulimwengu, lakini hawakuokolewa. Lakini Nuhu aliokolewa kwa sababu ya kutembea na Mungu na kukuwa mtu mwenye haki.
Amen.
That's how important kumkaribia Mungu na kutembea na yeye
Amen.
katika maisha ya Mkristo hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hiyo sasa ni bidii yako. Si unaona hii ni watu tu individuals. Haisemi ati Enoko na bibi yake. Wewe ulisikia Enoko na bibi yake walichukuliwa?
Hapana.
Na lazima alikuwa na mke tu na watoto. Hata Nuhu ni baadhi tu watoto hao walipona. Sababu huko haikuwa mbinguni, si ilikuwa hii dunia. Kwa sababu ya Nuhu watoto wakaokolewa, lakini umesikia wakisema hata bibi yake alikuwa mwenye haki. Nuhu. Wewe binafsi, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unastahili kuchukua hatua yako ya binafsi na uambie Mungu, nataka nitembee na wewe, nataka nikukaribie. Amen. Na watolee mfano ninapomalizia, alafu tutaendelea next Sunday. Tuone sisi tuta-apply hiyo kwa maisha yetu aje.
Amen.
Tutamkaribia Mungu aje. Bwana asifiwe.
Amen.
Mtu wa tatu ni Abrahamu. Abraham, Genesis 17 ukianzia 1, Mungu alimwambia nataka utoke kwa watu yako, nitakupeleka mahali nitakuonyesha, na huko nitakubariki.
Yes.
Na kuna vitu Mungu alibariki Abrahamu kwa sababu yeye alikuwa mtu wa imani na alitembea na Mungu. Genesis 17:1
Biblia inasema Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu, nami nitakufanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana.
Haya, anasema uende mbele yangu uwe nini?
Mbele yangu mkamilifu.
Kuna kitu mimi napika hapo. Kuwa mwenye haki, kuwa mkamilifu. Tembea na Mungu. Na akasema nitakubariki, na Ibrahimu alifanya hivyo. Na Mungu akambariki. Akamwambia uzao wako utakuwa zaidi ya mchanga wa bahari. Na kupitia Ibrahimu uzao wake wa Yakobo kina Isaka ndio walibarikiwa. Wana wa Israeli ni uzao wa Ibrahimu. Bwana asifiwe sana. Waliokolewa kwa sababu ya ahadi ile agano ambayo Mungu aliweka na Ibrahimu. Biblia inasema Ibrahimu alikuwa baba wa imani, mtu mkamilifu. Bwana asifiwe sana. Tunaweza kutoa examples nyingi. Samueli wakati alikuwa anaitwa na Mungu, si alisikia sauti ya Mungu? Anakimbia kwa Eli, anauliza Eli, umeniita, niko hapa, sema. Eli anasema sijakuita. Mpaka Eli akagundua kuna Mungu anafanya nini? Anazungumza hapa. Bwana asifiwe. Watu ambao walitembea na Mungu na wakawa wakamilifu, wakamkaribia Mungu, maisha yao haikubaki sawa. Unataka maisha yako yabadilike, uchague kuwa mkamilifu. Chagua kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wapendwa tukue serious katika wokovu. Mimi nilikuwa naangalia nikasema adui ambaye anakutafuta wewe halali akikupangia na wewe mwenyewe unalala. Unajua shetani halali, anakaa tu akiwaza vile, na usifikirie shetani ni mjinga. Ni mwakili sana. Yeye alishafika mbinguni mahali sisi tujafika. Yeye aliishi huko. Anajua uzuri wa huko. Anajua njia na huwa anaenda. Usifikirie shetani hata anaogopa Mungu, haogopa Mungu. Si anaendanga huko. Anajipresentingi mbele ya Mungu.
Yes, yes.
Huwa anaenda. Alafu wewe Mkristo ufanye nini? Yeye hataki ufike huko. Yeye anaanza akikupangia. Na wewe unalala. Praise God. So Mungu atusaidie. Hallelujah. So tunahitaji we need to pursue what you value. Ama kwa kawaida katika maisha wewe unakimbishana na vitu ile unadhamini. Nikupata saa 12 umepanda gari unaenda town, inamaanisha kitu unaendea ni ya maana. Utaona msilia na mkanga saa 11 watu ya matatu. Ni nini unakimbishana? Unapiga mabati ya gari kwa sababu kuna kitu una value unatafuta. Amen. Huwezi kutafuta kitu ile udhamini. Na Mungu naye anatutafuta kwa sababu anatudhamini. Anatuhitaji kwa sababu anatudhamini. Amen. Ukisoma hiyo John 3:16, si kila mtu anajua. For God so loved the world that he gave his only begotten son. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima. Na Mungu alikununua, yani he bought you with himself. Unajua Jesus is in him. Na Mungu afanyangi biashara ya hasara. He doesn't trade in unprofitable business. Mungu anafanya biashara yenye iko na faida. Na hawezi kujitoa atoe mtoto wake kwa sababu yako, na wewe labda si wa muhimu kwake. Wewe ni mtu wa muhimu. Bwana asifiwe sana. God values us so much. He values our souls so highly. Mpaka akaona hakuna kitu kingine anaweza kutoa. Anaweza kutoa mwana wake pekee. So Mungu anatuhitaji katika maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Kama Mungu angekuwa anatudhamini, hata angemtoa mwana wake. Because yeye hawezi fanya unprofitable means. Anafanya kitu ambaye iko na faida. Amen. So nimeweka tu foundation kwamba tunahitaji kumsongea nani? Na Mungu anataka nini? Attention yetu. Na tusingoje Mungu achome kichaka ndio tuangalie. Next Sunday tutaendelea na mafundisho yetu. Mungu awabariki sana. Tupigie Bwana makofi.